Taifa. Habari kwa mtazamo wa Kiafrika.
Kwa ghadhiba na uchungu na morali mkubwa tuliokuwa nao, tukapambana kufa na kupona.
Ujasiri wetu.
Rokukuye piga kombora, unasikia Wakongomani wote wanatetemeka.
Itambe Daima. Kaifa. TBC FM.
Leo ni siku ya kumbukizi ya Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere.
Kaifa ya TBC FM leo inakuletea habari mbalimbali na matangazo maalum ya miaka 21 ya kumkumbuka Mtanzania mzalendo, Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere aliyefariki dunia Oktoba 14 mwaka 1999. Katika mitandao ya kijamii ni TBC FM TZ na mimi ni Martha Saranga. Msikilizaji, tutameza mate kwa kibao cha Ras Inno kinachokwenda kwa jina Nyerere.
Na, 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 na. Julius Kambarage Burito Nyerere, mtoto wa Chifu Burito Nyerere na Mama Mokaya. Siku aliozaliwa mvua kubwa ilinyesha, so akapewa jina la Kambarage.
Kambarage ni mzimu wa zamani wa Kizanaki ulioishi katika mvua.
Na kweli mvua za uhuru zilinyesha Tanganyika. Shujaa wa uhuru.
Shujaa wa uhuru.
God bless.
Yeah, man.
Ulijaliwa akili yako chaji toka utotoni, madarasa kama darasa.
Tangu primary, Tabora Boys Secondary, Makerere na Edinburgh, kote ulifika. Ndoa na Mama Maria,
Nguvu ikakupa,
uhuru kapigania,
tunakuenzi baba.
Baba wa taifa, yeah, shujaa wa uhuru. Baba wa taifa, shujaa wa uhuru.
Wewe ndiye chachu ya uhuru wetu baba. Tanganyika, mkutano wa katiba kati yetu na Waingereza, kutangaza 9 Disemba, yeah, kuwa siku ya uhuru wetu. TANU nayo ikashinda, yeah, viti 70 kati ya 71.
Unaendelea kutegea sikio Kaifa ya TBC FM na leo tunakuletea kipindi maalum tukiangazia kumbukumbu ya miaka 21 tangu kifo cha mwasisi wa taifa la Tanzania Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Kwa upande wa wasanii wa muziki, Nyerere ni nani na anaenziwa vipi? David Nelson Shija amezungumza na Ras Inno Nganyagwa, ni mwanamuziki wa rege.
Ulikuwa wapi wakati taifa linatangaza msiba wa muasisi wa taifa hili Mwalimu Julius Kambarage Nyerere?
Wakati aliyekuwa Mheshimiwa Rais wakati ule Benjamin William Mkapa akitangaza kifo cha hayati Baba wa Taifa, nilikuwa Dar es Salaam, nilikuwa nikiishi katika kitongoji cha Sinza, Palestina.
Na ulipokeaje taarifa hizi?
Kwa mstuko ndio nilikuwa nafahamu kama anaumwa, lakini nilikuwa mambo mengi yalikuwa yakipita katika akili yangu na nafsi yangu baada ya kusikia kwamba amefariki dunia, kutokana na mchango wake mkubwa kwenye taifa hili na jina lake linavyojulikana kwa jinsi alivyotekeleza mambo mbalimbali yanayohusu taifa la Tanzania kwa ujumla.
Unachokumbuka ni nini hasa watu wakitaja Mwalimu Nyerere?
Kwanza, harakati zake za kupigania uhuru. Pili, kuliunganisha taifa na kufanya taifa lisilokuwa na matabaka ya imani wala makabila. Tatu, sera za ujenzi wa nchi baada ya kuchukua uhuru, ujamaa na kujitegemea. Lakini alisema uhuru ni kazi na pia uhuru na kazi.
Nne ni mfano wake kwa watu wa makamu ya ujana, kwa sababu wakati sisi tunachukua uhuru baba wa taifa alikuwa na miaka 39 tu, alikuwa mdogo. Na cha tano ni uwezo wake na ushawishi wake kwenye uongozi kutokana na utekelezaji wake, lakini si kutumia mabavu au nguvu. Lakini cha nyongeza ni kwamba ni yeye mwenyewe aliamua kutoka kwenye madaraka, aling'atuka, kitu ambacho ni adimu sana kwa viongozi wa Afrika.
Na unafikiri hiyo inatufundisha nini?
Kwanza inatufundisha kuwa mkweli na mzalendo kwa taifa lako, kwa kile ambacho unataka kuwatumikia. Mwalimu alikuwa ni mtumishi wa watu, hakuwa watu wanamtumikia yeye, kitu cha kwanza. Na ndio maana aliweza kung'ara, ikatufundisha kwamba unapopewa uwezo, karama na Mungu itumie, utakapoondoka duniani uache legacy, uache urithi wa watu kukumbuka. Mwalimu alikuwa si tu kiongozi wa Tanzania, alikuwa ndio mwenyekiti wa kamati ya ukombozi wa kusini mwa Afrika. Alikuwa na ndoto ya kuunganisha bara la Afrika, ndoto ambayo pia watu wa kaliba yake kina Patrice Lumumba, kina Kwame Nkrumah alikuwa nayo. Lakini yeye na wenzake wawili, Mfalme Haile Selassie wa Ethiopia, His Imperial Majesty Emperor Haile Selassie, pamoja na Gamal Abdel Nasser alikuwa rais wa Misri, ndio watu waliokuja na wazo la kuanzisha Umoja wa Nchi Huru za Afrika, OAU, ambao sasa hivi inaitwa AU. Mwalimu alikuwa tayari hata tuchelewe sisi kupata uhuru ili tuenende sawa na nchi zinazotuzunguka, na ndio maana alisaidia nchi nyingi za eneo linalotuzunguka kupata ukombozi.
Unafikiri mchango wake kwa Afrika kwa kiwango kikubwa, hasa ukiuangalia, unakumbukwa kwa kiwango gani?
Unakumbuka kwa utekelezaji, kwa sababu kwanza Mwalimu aliweka misingi ambayo bado inafuatwa na taifa hili. Kuna ndoto ambazo sasa hivi zinatekelezwa na zinatimia, lakini zilikuwa ni ndoto ambazo aliziweka yeye. Kitu cha kwanza, Afrika imekuwa na muungano wa kimaeneo, SADC, COMESA, ECOWAS na nyingine ambazo zilikuwa ndoto za Mwalimu na wenzake niliowataja wa kaliba yake kina Patrice Lumumba, kina Kwame Nkrumah na wengineo. Sasa maendeleo tunayoona sasa hivi yanatokea kwenye nchi, kwa sababu nchi kwanza iko huru, lakini pia nchi ina amani na msingi ambao yeye aliutengeneza, na Tanzania inakuwa ni kitovu cha amani na ojiakisi kwa Afrika nzima. Kwa unachoweza kukikumbuka kikubwa kwa Mwalimu ni kwamba aliacha ile misingi ambayo inatumiwa mpaka sasa, na tuko kwenye awamu ya 5 na bado mtiririko wa maisha yake bado upo, na ndio maana jina lake bado linadumu kwenye taifa hili.
Kwa nini uliamua kuandika rekodi hii?
Kwanza kwa sababu mimi Mwalimu ni moja kati ya watu ambao mimi naangalia kama role model wangu, na vitu vingi vya kujifunza, si tu kwenye siasa, hata kwenye sanaa na michezo. Mwalimu amefanya vitu vikubwa. Lakini pili, nilikuwa nafikiri nataka kutoa wimbo ambao utamueleza hasa Mwalimu ni nani. Ndio maana wimbo ukisikiliza ni chronology, ni mtiririko wa maisha ya Mwalimu tangu kuzaliwa na vitu alivyovitenda. Tumekuja tumepata uhuru, akawa rais wa jamhuri mwaka 62, tukaungana mwaka 64, akaunganisha vyama na kadhalika. Lakini mpaka huku mwishoni tumepita vita vya Kagera, alafu kung'atuka, vyama vingi kuingia. Na ukisema kuhusu vyama vingi, ni Mwalimu huyo huyo wakati tunafanya upembuzi kwamba turudishe tena vyama vingi, ndio alikuwa na ushawishi mkubwa kusema kwamba watu wanahitaji demokrasia zaidi.
Na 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 na. Julius Kambarage Burito Nyerere, mtoto wa Chifu Burito Nyerere na Mama Mokaya. Siku aliozaliwa mvua kubwa ilinyesha, so akapewa jina la Kambarage.
Kambarage ni mzimu wa zamani wa Kizanaki ulioishi katika mvua.
Na kweli mvua za uhuru zilinyesha Tanganyika. Shujaa wa uhuru.
Shujaa wa uhuru.
God bless.
Yeah, man.
Ulijaliwa akili yako chaji toka utotoni, madarasa kama garasa.
Tangu primary.